Yako. Na siku Yanga ikicheza na kuahidi nitafuata maelekezo yako, nitavaa jezi ya Yanga hivyo hivyo. Sasa naomba nimkaribishe kiongozi wangu nayempenda na kumheshimu sana, anayekusaidia wewe kwa karibu kwenye mikakati yote ya kuhakikisha chama hiki kipo imara, wakitugusa tunakwenda nao. Si mwingine kiongozi huyo ni makamu mwenyekiti wa UVCCM, mdada wa shoka, jembe kweli kweli, ambaye akisimama kila mtu anajua kuna mwanamke amesimama. Anaitwa Comrade Rehema Sombi. Unaweza ukamwona kwa udogo, lakini mambo yake ni makubwa kuliko mwili huu wa katibu mkuu. Karibu Comrade Rehema, bosi wangu. Mimi ni nani nikupangie cha kuzungumza, ila najua utazungumza kwa kifupi ili umkaribishe mwenyekiti wetu. Asante sana.
Mzizima oye! Viva vijana, viva! Viva mama wa taifa, viva! Chifu Wangaya Shumata, Kamaradi kawaida oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? Dr. Samia mama lao, Dr. Mwinyi baba lao, kawaida kaka lao, na sisi ndo vijana wao. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM na mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, nitambue uwepo wa katibu wetu bingwa kabisa na mpya kutoka kwenye boksi, Kamaradi Lulandala oye! Jembe la kazi oye! Lakini kipekee nitambue uwepo wa mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwakilisha kundi la vijana viti vitatu Tanzania bara, kaka yangu Ramadhani Mlao. Lakini kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya hii wenyeji, pasina kusahau mwenezi bingwa dada yangu Lilian. Lakini kwa umuhimu zaidi na kwa namna Mzizima mlivyojipanga, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu Munchiru, mdogo wangu Nasra. Kwa kweli hongera sana na kaimu katibu wa mkoa huu pamoja na kamati yako ya utekelezaji kwa uratibu mzuri wa zoezi hili. Vile vile tunao makamisa wa Chama cha Mapinduzi, ninatambua uwepo wenu popote pale mlipo. Kipekee mwenyekiti Nasra amewakilisha wenye viti wa mikoa kutoka maeneo tofauti tofauti. Nimemuona mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani, nimemuona mwenyekiti kutoka mkoa wa Dodoma, Kigoma, Manyara, lakini vile vile nimewaona wajumbe wa baraza kuu wanaowakilishwa na kaka yetu bingwa kabisa Mbaraza kutoka jiji la Dar es Salaam. Mbaraza oye! Lakini tunaye mwakilishi wetu katika baraza la wawakilishi anayetokana na kundi la vijana, dada yangu Hudhaima, popote ulipo natambua uwepo wako. Wale viongozi kutoka kamati tofauti tofauti teule za Umoja wa Vijana. Lakini ndugu mwenyekiti, umoja wetu wa vijana au chama chetu cha Mapinduzi kinayo makundi mawili. Tupo sisi wanasiasa ambao ni wachaguliwa, lakini tunao wateule ambao ni watendaji wa chama chetu na jumuiya zetu. Leo hii katika hadhara hii tunayo injini ya taasisi. Nitambue kwa umoja wenu makatibu wote wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Makatibu oye! Viva injini, viva! Mko imara? Asante sana. Ndugu mwenyekiti, nikiri kwamba Umoja wa Vijana tunazo idara nne. Tunayo idara ya organization na siasa. Kaka yangu Mrakibu, natambua uwepo wako. Vile vile tunayo idara ya hamasa na chipkizi, dada yangu Edna, natambua uwepo wako, na naona namna gani kundi la hamasa lina vibe la kutosha. Hamasa oye!
Na vyuo vikuu, mahusiano ya kimataifa. Emmanuel Martin, natambua uwepo wako na kazi ambayo unaifanya kwa vijana wasomi wa taifa letu hususan Dar es Salaam. Lakini mwisho natambua idara ya uwezeshaji uchumi na fedha chini ya kaka yetu Kamaradi Ali, mchumi mbobozi popote pale ulipo, ili hali ukizingatia kauli mbiu ya uongozi wetu 2022 2027 chini ya mwenyekiti Mohamed Ali Mohamed Kawaida inayoakisi siasa na uchumi. Uchumi oye! Siasa na uchumi oye! Lakini idhaa yako naomba nitambue vijana wote ambao tumekusanyika katika uwanja huu wa vijana social. Vijana wa Samia oye! Na kwa umuhimu zaidi wasanii wetu na ndugu waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti. Tanzania oye! Ndugu mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya awamu ya 6 amefanya mambo makubwa ukilinganisha na namna ambavyo uwezeshaji wa vijana awamu ya kwanza hadi ya 5 umefanyika. Sisi vijana tumewezeshwa kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa kuthibitisha hilo, ameweza kutufanya vijana wa Kitanzania tutoke mtaani tuende site. Na yasema hayo nikiona bashasha kwa vijana wenzetu. Najua umekuja kuonyesha dira na uelekeo kupitia kishindo hichi jijini Mzizima, lakini nikuhakikishie Daktari Samia Suluhu Hassan ametutoa mtaani kutupeleka site kwenye kilimo, ametutoa mtaani kutupeleka site kwenye ongezeko la ajira ya vijana nchini, ametutoa mtaani kutupeleka site kwenye mikopo kutoka katika mifuko ya uwezeshaji. Dr. Samia oye! Ndio maana tumekuja kifua mbele tukiamini kwamba sisi vijana ndiyo jeshi la chama. Sisi vijana ndiyo walinzi wa chama chetu cha Mapinduzi. Na kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 kifungu cha kwanza kwamba ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima. Kupitia hadhara hii niombe niwaambie vijana wa Kitanzania, baada ya miezi 4 ya kutokukamilika kwa safu, sasa umoja wa vijana safu imekamilika. Nitume salamu kwake mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepokea kwa unyenyekevu mkubwa uteuzi wake wa Kamaradi Lulandala kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, na sisi umoja wa vijana bila shaka mwenyekiti, tutashirikiana na jembe huyu tulioletewa, tutashirikiana na vijana wenzetu kupeleka mbele gurudumu la umoja wa vijana pasina kujali itikadi za vyama vyao nchini kote, mikoa yote, wilaya zote hadi kwenye mashina. Dr. Samia oye! Ndugu mwenyekiti, mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa huu wa Dar es Salaam ameeleza namna gani tunaakisi kwa wingi, ameeleza takwimu kwa ufasaha. Nchi nzima tupo wengi, lakini ndani ya jiji la Dar es Salaam takriban 1,360,000 hao ni vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini vijana wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam bila kujali wanatoka chama gani ni zaidi ya milioni 2 kati ya milioni 5 waliopo jijini la Dar es Salaam. Vijana oye! Mnaweza mkaona ni kwa namna gani tulivyo wengi. Na Waswahili wanasema kanzu ya Ijumaa inaandaliwa lini? Ndio maana leo hii tupo hapa uwanjani siku ya Ijumaa, maandalizi yake yalianza jana siku ya Alhamis. 2024 2025 oye! 2024 2025 oye! Nafahamu mwenyekiti una maelekezo yenye tija kwa vijana wenzetu, lakini naomba useme neno nami nafsi yangu itapoa. Mwenyekiti, unafahamu Rehema Sombi nimetokana na idara ya chipukizi. Ninaomba useme neno hususan katika idara hii. Nitakuwa nimewatendea haki chipukizi wa Kinondoni na taifa zima kwa ujumla, wakiwemo wote wa jiji la Dar es Salaam. Lakini niwahakikishie vijana wenzangu, sisi umoja wa vijana chini ya Mohamed Ali Mohamed Kawaida tutaenda kuyagusa makundi yote kuhakikisha kwamba 2024 2025 tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka.
Kwa kuyafikia makundi yote, wawe mamalishe, wawe wavuvi, wawe maafisa usafirishaji. Tutafika kuwaelezeni kurasa 303 za ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi zimetekelezwa kwa kiwango gani. Kote tutafika, iwe jua iwe mvua, tupite angani, tupite ardhini, tupite majini, tutasimama na Daktari Samia Suluhu Hassan, hususan katika miaka yake hii miwili na nusu aliyoyafanya makubwa. Lakini niwahakikishie hata ile miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi chini ya awamu ya 8 serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutaendelea kumlinda, kumsemea yale yote mema katika uchumi wa buluu yanayoakisi maendeleo ya taifa letu. Tanzania oye! Baada ya kunena hayo mbele ya hadhara hii, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ndugu mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vijana hawa wana hamu, bashasha na shauku ya kukusikiliza. Mpo tayari? Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Vijana Jazi, mpo tayari? Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sote tusimame kumkaribisha mwenyekiti wetu. Tuna imani na kawaida wetu.